Akaweze kupata haki yake. Jehova mwana wa Mungu. Baba, ulisema ya kwamba anayekukimbilia Baba hautamwacha kamwe. Na Mungu wa Israeli, Mungu wa uwezo, huyu mwanadada ameukimbilia Baba Mtakatifu, amekuja kunitafuta akiomba Baba Mtakatifu umsaidie, e Bwana Mungu wa Israeli.
Imetosha, imetosha, imetosha.
Tunasimama hapa, hakuna mwanadamu ambaye atasimama kinyume na wewe Baba Mtakatifu. Baba utamwelekeza e Bwana.
Imetosha. Mimi acheni kupigia kelele kwa nyumba yangu, hebu tokeni.
Tunaomba Mungu katupe hekima na utukufu, ukaweza kutupatia nguvu ya kushinda vita vyote Baba Mtakatifu. Hakuna Baba Mtakatifu, na tunatoka hapa hivi na ushindi, na ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Imetosha. Hebu tokeni kwa nyumba yangu na makelele zenu. Toka.
Mambo vipi watu wangu wa nguvu manze, Ray P Paul hapa manze. Mkicheki leo bado tunafuatilia story yetu ya Judy na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ametutoa. Na tunashukuru pia nyinyi kwa mafan kwa ile support yenye mnatupea hapo nje, na guys, haijakuwa rahisi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu siku zote na tunaamini kuwa Judy atapata justice yake. Nimemwona amekuja hapa na mtu wake, sijaelewa ni nani, yeye mwenyewe ndiye atatuelezea kidogo. Na mafan, kama huja subscribe manze, make sure umesubscribe, make sure na comment na kila kitu kitakuwa ni fresh manze. Judy, mambo vipi? Uko poa? Mambo vipi?
Poa sana.
Yeah.
Yeah.
Judy, leo umetuleta huku, umetupigia simu ukatuambia tukuje.
Yeah, nimewapigia simu mkuje huku.
Haya basi, sisi ndio tumekuja. Last time mambo ilienda venye ilienda. But tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko wazima.
Yeah. Tuko wazima.
Haya basi, tuambie mambo inaendelea aje kwa ground maybe.
Mambo si poa vile, uliona venye last time kulienda.
Na nakumbuka kila kitu.
So nikaelezea mama yangu hiyo story venye kulikuwa. Ikabidi mama yangu akaniambia twende kwa pasta mwingine hapo ili aweze kutuombea.
Aha.
So tulienda huko, huyo pasta aliniombea, alinielezea kila kitu venye kuko, yeah, venye kulienda.
So pastor mwenyewe kwa.
Yeah, pasta mwenyewe ndio huyu.
Oh, kwani unaongelea story yenye tuko naye? Basi mambo vipi?
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Mko wazima?
Nashukuru sana kama wewe ndio umekuja hapa kutuletea justice ya Judy.
Yeah.
Nashukuru sana.
Yeah.
Aha.
Mimi naitwa Boniface, Pastor Boniface.
Aha. Pastor Boniface.
Yes.
Aha.
Sijui naongea na nani mwenzangu.
Mimi naitwa Ray.
Yeah.
Mimi ndio nimekuwa nikishughulikia Judy hapa kidogo juu mambo ilienda ika happen. Sikuwa namjua, nilimjua juu ya bwanake. Ndio tulipatana airport nao.
Okay.
But amekuwa kidogo na mambo mingi imekuwa ikihappen.
Yeah.
Hope alikuelezea vile amesema. Na tutashukuru sana kama tutapata justice yake.
Yeah. Mimi kitu ambayo naweza sema, hiyo ni kazi yangu, na naweza sema kwamba Mungu alinipatia kibali ya wakati alikuja na mama yake, niliwaombea na nikawaeleza vile kulienda na vile kuko hadi wa sasa. So
Unaweza tuelezea tu kiundani kidogo, maybe time walikuja, mtu alinini kidogo maybe kwa mafani hapo nje.
kulingana na vile walikuja, by the way mwanadada huyu alikuja akilia. So nikamwambia kwamba usilie, hii mambo itaisha.
Mambo ya dunia yasha.
Mwanadada hakuamini. Nikamwambia
Niliamini.
jipe moyo, we urudi nyumbani, wacha mimi nikuje nishughulike mambo yangu mbili tatu, nitakuita. Na vile nimemuita hivi, kweli mwanadada huyu alikuja. Na wakati alikuja, alikuwa na shida sana. So mimi before niambie, mimi already nilikuwa nimeshajua, kwa sababu alikuwa na shida ya ndoa.
Amen.
Yeah.
Bwana alienda ng'ambo, na wakati alienda ng'ambo, akapata bwana bibi mwingine. So nikamwelezea vile kulienda, hadi nikamweleza huyo mwanamke vile wamechukuana. So dada yangu, unaweza sema ile mambo ambayo nilikuambia.
Kama ni ukweli ama ni uongo.
Ni ukweli kila kitu yenye uliniambia ni ukweli.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So kufikia hapa hivi maybe pastor unaweza juu mimi unajua mimi hata nimeitwa hapa na mwenzangu hapa akaniambia leo ako na mazuri maybe, na mimi nikasema sitalalisha.
Yeah.
Mimi anytime any day mimi akinipigianga simu mimi hutokanga.
Yeah.
Nilisema hii story lazima apate justice yake ndio tutamwachilia.
Yeah.
Yeah.
Na kama umekuja hapa tunashukuru Mwenyezi Mungu juu kila siku tumekuwa tukimuombea. Sisi kama mabeshte yake, sisi kama mafani hapo nje tumekuwa tukimuombea sana.
Okay. Yes. So mimi naamini Mungu wangu, na nilimwambia kwamba akuje siku ya leo na nimpeleke hadi mahali penye bwana yake hako. So
Italeta kisirani juu niliacha akiwa na mtu.
naam?
Alikuwa na ile story kwa sana yenye alikuwa sana ilikuwa ni kuhusiana na demu.
Ama kuhusiana na
Yes.
Alikuwa na demu wake mwingine sasa.
So mimi nilimwambia atakuja. Mimi kulingana na vile ndoto zangu, mimi huwa naelekezwa na Mungu. So wakati mimi nililala na nikamwambia nipatie time, Mungu atanielekeza.
Amen.
Na wakati nililala nikamwambia kuja, nimeshapata information kutoka kwa Mungu mahali penye bwana yake ako. So kulingana na vile tumekuja, so tumekuja ili niwaonyesha kwamba bwana yake ako area, ako hapa hivi.
Ako hapa. We, maajabu haya, maajabu haya, eh?
So ni Mungu kunielekeza na mimi nafanya mambo na Mungu.
Aha.
Mimi siwezi enda kando na Mungu.
Amen, amen.
Yeah.
Amen, amen.
So mimi nilikuwa naeleza wakati tutafika kule kwa nyumba wakati tunaingia pale kwa nyumba, msikuwe na haraka ya kukaa.
So leo tuna
Kitu ya kwanza ni maombi. Yeah.
Amen.
Ili tuvunje
Shetani.
Mashetani.
hizo madawa, kwa sababu bwana yake ni mtu ambaye amefungwa na mitishamba. So yeye saa hii hamuoni. Yeye saa hii hamuoni, lakini wakati tutaomba mambo itabadilika.
Amen.
Mambo itakuwa sawa.
Yeah.
Amen, amen. So sasa unajua ni wewe sasa utatuelekeza, sijui tunaenda aje, si tuko hapa ama wewe unajua penye bwanako anaishi.
Mi sijui, pastor ndiye anajua.
Kulingana na vile mimi mwenyewe vile nililala, Mungu akanielekeza, mimi Mungu atanipatia tu direction. Hata saa hii vile naona hivi, naona tu direction hadi mahali nyumba iko. Sawa sawa.
Yeah.
So mimi nitakuwa mbele na nyinyi mtanifuata.
Amen.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Amen.
Msiogope. Mimi ni mtu wa Mungu.
Tutaogopa kama tuko na pastor hapa hivi, hatutaogopa na lakini ni watu wako na drama sana. Kwanza
Okay.
Side chick wake.
ule mtu anaita side chick, sijui ni side chick.
Yeah.
Yeah.
Ni mtu ako na drama mingi sana. Anataka kupigana kila saa, anataka kupiga kila mtu. But tunaamini kuwa kwa uwezo wako ama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu itakuwa sawa na wewe atakuwa anapata
Yeah. Yeah.
Yeah.
justice yake.
Yeah.
Kabisa.
Sijui kama alikwambia kuna mtoi nini vitu kama hizo.
Yeah, nilimwambia.
Aliniambia kwamba jamaa alimwacha na mtoto wa miezi nini miaka 3.
Yeah, miaka 3.
Yeah.
Yeah.
So ambaye inatakana baba na mama wakuze huyo mtoto.
Aha.
Yes. Mtoto anahitaji joto la baba na la
Kwa kimila yetu ya Kiluhya na la mama.
Na labo.
mama.
Lakini kutoka ametoka majuu, alikuja akafanya mambo yake.
Yeah.
Airport kwanza kulikuwa na drama.
Yeah.
Kiwa airport kulikuwa na drama mingi, mambo ilikuwa ni mingi, akaacha huyu hata kidogo alikuwa na hasira kidogo apigane na mimi, lakini nikamwambia tulia, unatoka hapa hivi ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Yes. Yeah.
Sisi wenyewe hatuna uwezo, lakini vile umefika hivyo, umesema bwana yako ndo alikuwa, unajua mimi sikuwa namjua cha kwanza.
Mm. Yeah.
But time alianza kulia hapo hivyo wakiwa wanataka kupigana na huyo mtu mwingine, nikasema hakuna haja ya vita.
Mm.
Ni sisi tumekuja hapa na bwana yako ndo alikuwa ametuita tuchukue hiyo like hiyo time amekuja, like tuone kwanza alikuwa ametuita tumchukue tu video, like tumchukue video tu post maybe in case maybe watoto wake maybe ama kwanza alikuwa anajua anakuja na familia yake, but ili happen will happen.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini juu uko hapa na kwanza wewe ni mkubwa hata kutuliko, maybe utatuelekeza vizuri na kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Yeah. Mm. Hata ninashukuru Mungu, Mungu alipitia ndani kupitia hapo hivyo, wewe pia ukawa hapo ndani, kwa sababu angeenda peke yake huenda ikawa wangemuumiza.
Na
Ingekuwa ngumu ngumu.
Umenipata? So ni Mungu amesaidia wewe kupitia hapo katikati na mambo ikawa sawa sawa kabisa.
Aha.
Yeah. So tunashukuru sana, tunashukuru sana. Mungu alikuwa na sababu.
Kweli.
Yeah, alikuwa na sababu.
Mungu alikuwa na sababu na kila kitu inatendekwa na lengo. So wewe usiseme ya kwamba kwa nini nilipitia pale.
Mimi kwanza time nilifika hapo niliona kama nimeharibu kabisa, maybe ni ndoa ya wenyewe.
Yeah.
Tena nikaanza kujichukia.
Mm.
Nikaona ni kama maybe mimi ndio nimefanya maybe ka happen hivyo.
Mm. Mm.
But upande mwingine kama vile unasema hivyo, maybe Mungu ndiye alipitia, enyewe Mungu ako na reason zake.
Yeah. Unajua watu wengi waamini Mungu, lakini wakati kitu hii wakati huyu mwanadada Judy wakati atarudisha bwana yake, watu ndio hiyo time sasa ndio watu wataamini.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu Mungu naye ukimwamini na Mungu naye atakutendea mema.
Ataamini kuwa kuna Mungu.
Yeah, amen.
Ya kweli.
Sawa sawa.
Eh.
Ya kweli kabisa.
Unapomkimbilia Mungu na Mungu pia atakukimbilia.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Haya.
Yeah.
Sasa wewe ndio unatuongoza hapa hivi ama kuna kitu yote unaongea?
Hapana, acha tu atupeleke huko sasa.
Sawa sawa, lakini
Ama hutaki bwana?
Sinamtaka.
Unamtaka?
Eh.
Ukweli?
Mm.
Tusiseme ya kwamba twende tuombe na wewe tena nyuma ukuje uharibu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Judy, uko serious?
Niko sawa kabisa.
Mimi pale naenda kuomba na nitaomba, hakuna dawa hapo hivyo, kila kitu naenda kung'oa.
Nataka unisaidie nipate huyo bwana wangu. Tulee mtoto pamoja eh.
Sawa sawa. Haya, sawa sawa.
Haya.
Acha kulia Judy, kila kitu itakuwa sawa.
Yeah, kila kitu itakuwa sawa.
Pastor.
Yes, imani. Usipokuwa na imani, hata mimi nikiomba hakuna kitu yoyote ambayo inaweza tendeka, lakini ukiwa na imani kila kitu itatendeka vile unataka. Yeah. Ni hapa. Yeah. Hope ni hii area. So tutafika kwa imani. Unajua mwana na dada, time zingine ni kuamini Mungu. Unapoamini Mungu, Mungu atakutendea makuu. Sawa sawa.
Haya.
Mimi hapa hivi vile natembea na Mungu. Eh? Sorry?
Guys, imekuwa ni mbali sana nika request Mr. Director hapo hivyo wakati kidogo. Juu pastor amesema tunaenda mpaka mwisho ya floor. Hata mkiangalia tumepanda sana. So, Pastor, tuendelee kutuongoza at least tuone hii ni gani umetuleta nayo leo jameni.
Yes. Yeah, msijali na msichoke, bado tunapanda mpaka floor number 7. Yeah, ndio lazima tupande tufike.
Guys, umetoka kutoka ground floor.
Mimi Mungu ndiye atanielekeza penye nitawaambia, ndio hapo hivyo mahali penye gai yako. Wamemfunika huko sasa.
So hatuwezi enda tukamkosa maybe.
Hakuna, kulingana na vile Mungu amenielekeza, tutampata.
Amen.
Na ida tutampata kama wameshamaliza mambo yao hiyo. Yeah. Usipande sana. Nadhani hii mlango ndio hii, kulingana na Mungu vile amenielekeza. Yes.
Hata nimeshangaa tu bana. Wenyewe viatu za watu wawili jameni.
Yeah.
Nasema mlango ukiwa iko hivi.
So unaona hii ni viatu ya mwanaume na mwanadada kwa hapa ndani.
Na mwanamke.
Ya kweli. So wasikii tukiongea hapa nje hivi.
Nadhani uende, itabidi tugonge.
Hawezi kataa kufungua.
Fungue tunaweza ingia.
Odi hapo. Odi. Odi. Yes, huyu ni Pastor Boni.
Kuna mtu anaongea ndani jameni.
Pastor Boni. Odi.
Tuingie tu ni kama hataki kutufungulia.
Huyu ni Pastor Boni. Yes. Oh, odi hapo. Mko wazima?
Wazima kabisa.
Okay. Shukuru sana, nashukuru sana.
Karibu karibu.
Asante sana. Poleni. Mimi naitwa Pastor Boni. So ningependa twende kwa maombi kidogo. Sawa sawa.
Umefanya nini hapa? Nani ameonyesha hapa?
Tafadhali ninaomba tuwe
Yaani wewe uridhiki. Uridhiki.
tafadhali,
Na nini? Na nini?
Uridhiki.
Na nini?
tafadhali, tafadhali ni maombi.
Umeachwa bado unatufuatilia. Mbona unatufuatilia?
Tafadhali, tafadhali ni
Nimemfuata hapa.
Mbona unatufuatilia?
maombi.
Pia mi nimeletwa hapa na pasta.
Please. Please.
Kwani nini unataka?
Tafadhali
Namtaka yeye.
Ni nini unataka?
ninaomba tafadhali
Si amekukataa.
Namtaka yeye.
Si amekukataa.
mheshimu Mungu tafadhali.
Niache, mbona umekuja hapa?
Ninaomba tafadhali.
Unaomba nini? Hujakaribishwa, unaomba nini?
Shida iko wapi mama?
Ninaomba tafadhali.
Unaomba nini? Nani amekukaribisha kwangu wapi?
Kitu ya kwanza mimi hautanistopisha
Nani hapa ni kwangu, niko na right ya hapa ni kwangu, nasikia unaweza toka saa hii ati pasta.
kulingana na neno na la Mungu. Mimi ni pastor na mimi nitakwambia kwamba ni lazima
Rudi huko na mtu wako.
mimi nitaomba, tuamini na tuombe.
Kaa hapa kwanza.
Hakuna kuomba hapa.
Baba Mtakatifu, tunaomba tukisema tu ni asante, maana Mungu wangu wewe ndio mwokozi wa maisha yetu, wewe ndio mfalme mkuu ambaye unajua Baba Mtakatifu, wewe ndio umetutembeza hadi ukatuelekeza mahali penye tuko hapa hivi, na hakuna kitu ambao inaweza shinda Wewe Baba Mtakatifu, tumekuja hapa Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, tukijua ya kwamba tunafuata ile kitu ambao tunataka.
Hakuna kuomba. We, toka na huyu pasta wako. Niache. Toka. Toka. Toka na pasta wako. Hebu toka. Hebu tokeni hapa.
Kama kuna mwanadamu yoyote ambaye amesimama kinyume na madawa Baba Mtakatifu, kufunika mtu Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunaomba yote Baba ukaweza kung'oa yote. Tunaomba Baba Mtakatifu, tunaomba Baba Mtakatifu ukashikilie huyu mwanadada Baba Mtakatifu akaweze kupata haki yake, Jehova mwana wa Mungu.
Hebu
Baba, ulisema ya kwamba anayekukimbilia Baba hautamwacha kamwe. Na Mungu wa Israeli, Mungu wa uwezo, huyu mwanadada ameukimbilia Baba Mtakatifu, amekuja kunitafuta akiomba Baba Mtakatifu umsaidie, e Bwana Mungu wa Israeli.
imetosha, imetosha, imetosha.
Tunasimama hapa, hakuna mwanadamu ambaye atasimama kinyume na wewe Baba Mtakatifu. Baba utamwelekeza e Bwana.
Imetosha. Mimi acheni kupigia kelele kwa nyumba yangu.
Tunaomba Mungu katupe hekima na utukufu, ukaweza kutupatia nguvu ya kushinda vita vyote Baba Mtakatifu.
Hebu tokeni.
Hakuna Baba Mtakatifu, na tunatoka hapa hivi na ushindi, na ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Imetosha. Hebu tokeni kwa nyumba yangu na makelele zenu. Toka.
Hebu niulize kwanza.
Hebu toke. Aya, toka. Mmemaliza, toka.
Pasta, huyu ndio yule bwanangu mwenye nilikuwa
Yes.
Toka. Bwana wako mgani
nakwambia.
So
we?
Ndio huyu sasa.
Hebu enda huko.
kitu ya kwanza, kitu ya kwanza, kitu ya kwanza.
Bwana wako mgani, rudi huko. Hebu niache.
Yes.
Hebu tokeni na huyu mtu wako.
Nadhani
Toka hapa na huyu mtu wako ati pasta. Pasta mgani?
mimi ni pastor na nitakwambia kwamba mimi ni pastor, mimi huwa siogopi.
Mimi hata mimi hakuna kitu itanisumbua.
We, hebu niulize swali moja
Pia
Mimi huwa
kwanza.
mimi niko na pasta. Pia mimi niko na pasta wangu.
siogopi, mimi huwa siogopi.
Pasta, nataka unisaidie huyu msichana aachane bwanangu,
Ah, ngoja kwanza.
We, hebu bwana wako mgani?
nataka umwachane huyu, huyu.
Bwana wako mgani? We, alikukataa we, kubali kukataa kuachwa.
Pasta, nisaidie.
Hiyo isikupatie wasiwasi, isikupatie
Pasta, nataka unisaidie.
Akusaidie nani?
Nataka bwanangu arudi,
wasiwasi.
Hakuna kitu anakusaidia hapa.
tuchunge mtoto wetu, ananisaidia.
Hebu toka.
Hebu
Toka.
Naomba tafadhali, naomba tafadhali mheshimu Mungu.
niulize.
Sisi tumekuja hapa hivi na tumekuja hapa hivi amani.
Mungu we, hebu toka. Toka na Mungu wako. Toka na Mungu wako.
Haina shida, haina shida. Mimi utajua kweli mimi ni
Hebu tokeni. Toka.
Pasta, nisaidie.
Wewe umetokaje huku nani?
Tokeni kwangu.
Nimejua hapa pasta amenileta hapa.
Tokeni kwangu. Toka. Toka kwangu.
Hakuna penye tunaenda.
Unaweza mchukua mwende,
Toka. Nitakutoa kwa force.
Hakuna penye nachukua pasta.
nitakuja huko tuongee.
Toka, toka.
Pasta, nisaidie.
tafadhali, tafadhali, tafadhali,
Toka nitakupea.
Nisaidie juu wewe ndio umenileta hapa,
tafadhali,
Nani ameonyesha hapa?
nisaidie.
Nani ameonyesha hapa?
tafadhali.
Unaweza mchukua mwende, nitakuja huko tuongee.
Hakuna penye namchukua.
Kitu ambayo nilikuwa nasema my boy.
Ona.
Yes.
Mimi nadhani mtanisikiza kidogo. Mimi ni mtu wa Mungu. Umenipata? Na mahali penye unajua kwamba mtu hataki kusikia neno la Mungu, jua kwamba kuna mashetani.
Niko na pasta wangu. Ati mashetani.
Umenipata?
Pasta wako ako wapi? Si
Mashetani nini?
Unanisikiza?
Niko na pasta wangu, unaweza muita hata.
ungemleta hapa. Ungemleta.
Unanisikiza vizuri?
Hebu toka na pasta wako, hata mnakaa mjielewi.
So mimi nimekuja hapa hivi kuleta amani, sijakuja hapa hivi kwa vita.
Tokeni nje. Wewe mbona unawasikiza? Toka huku wewe, rudi
Umenipata?
Acha explain kwanza before atoke.
huku.
Unanisikiza?
Toka.
So nadhani hapa hivi nitaongea ile kitu ambayo inatendeka hapa na mimi sitaogopa.
Tokeni.
Iko shida mahali?
Toka.
Kuna shida mahali.
Tokeni na pasta yenu. Shida gani?
I hope
Hapa hakuna shida.
Kubwa sana, shida kubwa.
I hope I
Hapa hakuna shida.
Kuna shida kubwa.
hope I hope
Hakuna shida. Wewe umeona kuna shida
Kuna shida kubwa.
Hebu eleza
gani?
Nimeona
kwanza hiyo shida tujue.
Umeona kuna shida gani hapa?
kuna shida. Bwanangu ako na shida.
Hebu eleza hiyo shida kwanza.
Hana shida.
Na hizo madawa umemwekea ako na shida.
Hana shida.
Madawa gani?
Dawa ni wewe umemwekea.
Madawa gani
Wewe ndio
Hakuna dawa.
nimewekewa?
umemwekea.
Hakuna dawa
Hakuna dawa nimemwekea.
Pasta, nisaidie
nimewekewa hapa.
Mwenyewe alinifuata,
bwanangu arudi.
Hakuna dawa nimewekewa hapa.
unasikia?
Hebu kaa chini kwanza.
Hebu toka na huyu
Dawa gani
Hakuna penye
pasta wako.
nimewekewa sasa mimi?
tunaenda na yeye.
Unakuja kudanganyana hapa hivi.
Pasta, nisaidie.
Hebu tokeni.
Mimi kitu ya kwanza, kitu ya kwanza, si mimi ambao nimejileta hapa.
Hakuna kitu unaongea. Hebu we, toka, toka, toka na huyu.
Umenipata?
Nakupata.
Toka na huyu.
Si mimi ambao nimejileta hapa hivi.
Toka na huyu.
Umenipata?
Relax kwanza, relax kwanza.
Ah, hapana.
Si mimi ambao nimejileta. Usijali. Wewe nitamuombea na yeye mwenyewe ataanguka tu huko.
Tokeni kwangu.
Usishtuke.
Pia mimi niko na pasta wangu,
Mimi hata
Enda umulete.
unasikia?
isikupatia wasiwasi.
Unasikia?
Hizi ni madawa ambazo zinamsumbua.
Pasta, wewe nataka unisaidie.
Madawa gani? Nyinyi ndio mko na madawa.
Hizo madawa zenye amewekea
Mimi
Hebu tokeni.
Hapana, hakuna dawa
bwanangu, madawa zenye umemwekea.
so
nimewekewa hapa.
Wewe,
Zenye umemwekea.
kitu ambayo
ulikuwa na wewe nikimwekea, ulikuwa na wewe.
Mimi niko sawa bwana.
Wewe ndio umemwekea
tafadhali,
We,
Niko sawa.
dawa.
hey.
tumekuja hapa hivi.
Haunijui wewe.
Umenipata? Tujakuja hapa hivi kwa sababu ati sisi wenyewe tunajitakia.
Mmekuja nini? Nani ameonyesha hapa?
Sisi tumeelekezwa. Ulikuwa umenionyesha hapa?
Nani ameonyesha hapa?
Hata nashtuka sana kuwaona hapa.
Yes. So mimi sikiza,
Unashtuka nini na wewe? Unashtuka nini?
Hebu toka wewe na utaongea vibaya kwa nyumba yangu.
Sikukwambia ukuje huku.
Ni
Unasikia?
mimi
bwanangu hata nikimwongelesha vibaya.
Toka.
nimeelekezwa, umenipata?
Na hapa ni kwa nyumba yangu, unasikia?
Yeah.
Mimi nimeelekezwa na Mungu.